Karibu sana, nataka tutengeneze project ndogo ya Laravel hapa. Na hatua ya kwanza nita install Laravel kama kawaida. Kwa nitasema Laravel new na nitataja jina la project yangu, na project yangu ambayo ninaitaka kuiweka hapa ni Yesaya Software. Yeah, ngoja tufanye hivyo. So hii process itachukua muda kidogo. Yes, naona process imemalizika. Sasa hapo tunaweza tukaendelea na hatua inayofuata. Nitakwenda kwenye folder lile la nililolitengeneza, yani project mpya niliyoifanya. Na hapa nikiingia nitafuta na nitaweza kulist faili zilizopo ndani kama unavyoona. So hatua inayofuata baada ya kuinstall, nataka twende haraka haraka tu kwa sababu tayari unafahamu kuhusu model, migrations na controller. Kwa hatua ya kwanza tutatengeneza migration. Kwa hiyo nitasema PHP artisan make. Kwa hapa kuna option mbili, ninaweza nikasema make migration alafu nikataja jina la hiyo migration, au ninaweza nikatumia model alafu nikasema unapotengeneza model hii ya let's say category, basi nitengeneze na migration yake. Unaweza ukasema pia nitengeneze na controller yake. Kwa hiyo ikawa imekurahisishia baada ya kusema make controller, yani kuandika command tatu zote ukaziandika kwenye command moja. I think nafikiri ndio njia ambayo tunaweza tukafanya hapo. Kwa hiyo tutaona hapo kwamba kuna vitu vimetengenezwa, imetengenezwa migration, imetengenezwa model, ikaja ikatengenezwa migration, ikatengenezwa nini na controller. So same pia tunaweza tukafanya PHP artisan make, okay, model. Nataka tutengeneze pamoja na post. Kwa hiyo kutakuwa kuna post, alafu post inakuwa ina category fulani hivi. Kwa hiyo kama ni labda habari, unasema habari fulani, alafu inakuwa nyingine ni ya michezo, nyingine inaweza ikawa mambo ya afya na kuendelea. So tuna hizo model mbili, controller mbili na migration mbili. Sasa tukirudi kwenye VS Code hapa, nataka nifungue hiyo project. Okay. Sasa nikishafungua project yetu itakuja kama hivi unavyoona, na ndani humu tayari utakuta kuna zile migration na model ambazo tulikuwa nazo pamoja na ya user ambayo yenyewe inakuja out of the box. Pia tukienda kwenye controller tutazikuta zile ya control category pamoja na ile ya post. Kwa hiyo tuko vizuri mpaka hapo. Sasa nataka tuanzie kwenye migration. Twende kwenye migration ambayo itakuwepo kwenye folder la database migrations, na tutakuta pale zipo nyingine, na hapa naweza nikaenda moja kwa moja kwenye categories. Kwa hiyo hapa tutakuwepo tunaenda moja kwa moja, wala hamna haja ya kusubiri. Kwa hiyo nitaanza na hapa kutengeneza field ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye database. Kwa hiyo nitasema table, na hii hapa tunataka iwe string, na string yetu ni nini? Nitata name of the category, simple tu, lakini pia nitaweza kusema katika field nyingine iwepo ya description. Kwa hiyo na yenyewe nitasema labda type yake iwe text, na nitaweka kuwa nini? Description. Okay, that's good. Na pengine labda sio lazima kuijaza hii hapa, tutasema kuwa ni nullable kama unavyoona. Tumemaliza hapo. Sasa twende kwenye table ya post. Sitaweka mambo mengi hapa. Kwa hapa pia nitasema kuwepo kuna hiyo table, lakini pia nataka kuwepo kuna title. Kwa hiyo nitasema string. Field hii ni string, data type yake sasa hiyo usije ukachanganyikiwa hapo. Kwa hiyo ni data type inakuwa string. Kwa hiyo vile vile tukienda labda tutakuwepo tuna section nyingine ya body, vitu vichache tu nitaweka. Kwa hii body of the post inakuwa labda ina mambo mengi nini, tutaiweka hapo. Jambo lingine nitaweza kusema labda lazima tuweke nini ile relationship kati ya posti pamoja na category zake, ndio kitu ambacho nataka nikiweke hapa. Na Laravel imeturahisishia sana. Kwa hiyo naweza tu nikasema foreign ID na nikataja kwamba nini ni category ID, simple. Nitakuwa nimeshamaliza hapo. So that's it. Sioni kama kuna jambo lingine ambalo nimeliacha. Narudia tena, tutakwenda kwenye, tutakuwepo tuna table ya nini ya category. Table ya category itakuwa ina vitu viwili, name pamoja na description, bila kusahau kutakuwepo kuna ID, lakini kuna kuwepo kuna zile default fields like created at na updated at. Vile vile tutakuwepo tuna table nyingine ya posts Ambayo itakuwepo ina ID, title, body, pia foreign ID kwa maana ya field ya kuonyesha uhusiano, na hii hapa uhusiano wa hapa utakuwa nini? Ni one to many. Kwa hiyo kutakuwepo kuna category moja lakini ina posti nyingi. So ndo hii hapa tumeiweka hapo. Lakini vile vile tutakuwepo tuna timestamp kama created at na updated at. So tukitaka tuwe faster faster, then nitakwenda kwenye, kwa sababu kila kitu lazima tuhakikishe kimekaa vizuri hapa. Nitafungua table plus. Okay, nitakuja hapa kwenye database. Database zilizopo ndo hizi hapa. Sisi tunataka tutengeneze mpya. Labda tuite Yesaya dash software, ndo jina ambalo tumeliweka pale. Kwa hii ndo table mpya, na hapa ninatumia Postgres database. Kwa hii connection tayari nilishakuwa nimeifanya, inakuwa yenyewe ni ya Postgres database. So nikiangalia hapa humu ndani unaweza kuona hakuna table kabisa. So twende tukafanye configuration hizo. Configuration hizi unafanya kwenye file inaitwa ni .env. Na hapa tutaulizwa na Laravel database yetu inaitwaje? Tumeshatengeneza database inaitwa Yesaya Software. Na user, ya nafikiri naweza nikawa nakumbuka sijui password, nafikiri itakuwa ni soldier na password yake itakuwa kitu kama hicho hapo, something like that. Oh, hapa inaweza ikawa ni Postgres, kitu kama hicho, Postgres. Yeah, nafikiri kitu kama hicho hapo. So niko tayari ku run, na tukirun hii migration ina maana tutaanza kuona hapa zile table ambazo zimejitokeza hapo. Kwa sababu saizi hamna, kwa hiyo ina maana hamna kitu chochote. Turudi sasa kwenye command line, na hapa nikifika nitasema PHP artisan. Okay, mimi naweza nikasafisha hapa ili uweze kuona vizuri. Kwa PHP artisan migrate, PHP artisan migrate. Kwa hapo okay, tumepata shida kidogo. What went wrong? Anasema authentication. Nafikiri hapa kuna shida kwenye, sasa nitaenda kwenye moja ya project zangu hapa nijikumbushe. Kwa hapa iko hivi, lakini hapa ni hivi. So nimeweza kuweka password hiyo, na nikifika hapa kwenye command line nitafanya, nita clear, nitasema PHP artisan, si ndio, migrate kama tulivyokuwa tume nani. Okay. Yes, dash software. So issue sio tu hii hapa, lakini pia hapa kwenye port nafikiri kuna issue ambayo nilikuwa nimesahau kuchange. I think hapo tutakuwa tuko poa. Hapa pia mbona hatujabadilisha, hapa ni PGSQL. Kwa hivi ni vitu ambavyo tumesahau. Ni PGSQL. I think ndio hivyo, PostgreSQL database, something like that. Kwa hiyo ngoja hapa tujaribu ku clear tena, tuseme migrate. Yes. Kwa hapo tuko vizuri, tunaweza tukakwenda kwenye database yetu. Where do we refresh? Nafikiri ni hapa. Utaona zile table ambazo zimekuja default pamoja na Laravel, lakini pia utaona category pamoja na post ambazo tumeziandika sisi wenyewe. Nafikiri tunaweza tukapause hapo, lakini baadaye tutaendelea kuandika model then controller then tutafanya na view. Just a quick tip. Asante sana kwa wewe uliyefuatilia video hii, na pale kwenye kusubscribe usiache kusubscribe ili tujue vitu gani ambavyo tunaweza tukavileta kwenye toleo lijalo. Niachie comment yako pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Yesaya Software, na usisahau kusikiliza podcast za Yesaya Software kama uko kwenye Google Podcast au Apple Podcast. Usisahau kufuatilia toleo hilo. Asante mpaka wakati mwingine.